KASACO TV, we make it happen.
Siku hizi nasikiliza sana mziki, sijui kwa nini, lakini najikuta tu ninapenda. Sasa kwenye pitapita zangu kuna hii nyimbo ya Vanilla ambayo nimeisikia, inaitwa Shika.
Nami mwenzako zawadi yako nakupa, chukua, shika moyo, shika, acha kufunga funga, mwenzako nakupa moyo, shika, acha kulinga chuma, nakupa moyo, shika.
Binafsi Vanilla ni msanii ambaye huwa namkubali sana, haswa pale alipomwandikia Alikiba ile nyimbo ya Utu. Kuna namna alinikosha, nilipenda alichokifanya ile nyimbo baada ya kuwa hit na vitu kaa hizo, nilipenda sana alichokifanya. Lakini kwenye kuisikiliza hii nyimbo mimi kuna namna nahisi Vanilla ametupiga, kwa sababu nikirudi mpaka mwaka 2021 kuna jamaa mmoja hivi wa hapa hapa kwetu Kigoma anaitwa Rabi K, alifanya nyimbo yake hii hapa.
Baby calm down, tell me what you want, twende ndani, kwambie hadharani, I'm the one baby mami, posa taleta, na kama kiapo ntahapo, uniroga ushaweza, basi baby wekoleza, yeah, baby give me your love.
Ah, come on, come on, usipanic. Hem, tujaribu kuisikiliza hii nyimbo kama vile ambavyo mimi naisikiliza. Msikilize Vanilla, alafu turudi kwa jamaa.
Nami mwenzako zawadi yako nakupa, chukua, shika moyo, shika, acha kufunga funga, mwenzako nakupa moyo, shika, acha kulinga chuma, nakupa moyo, shika.
Vipi? Umesikia nachokisikia mimi au kuna namna mimi ndo nimezingua? Jaribu kusikiliza beat. Pay attention kubwa kwenye kusikiliza beat. Baada ya kuligundua hilo, mimi nilipiga story na jamaa yangu mmoja hivi ambaye ni mhusika wa hiyo nyimbo, Vanilla.
What? Bro, what are you talking about, man?
Eti Vanilla. Rabi K. Rabi, ilikuwaje kwanza mpaka ukaja kugundua kwamba jamaa amekopi nyimbo yake, na vipi, ni hatua gani ambazo umezichukua ili kupata haki zako za kisheria?
Sisi ni wasanii wadogo, na mimi kitu cheki kilichokuja kichwani mwangu niliona hata nikilalamika haitosaidia chochote, unaona. Lakini hata hivyo nikafuatilia ule dogo aliyekuwa Kongo yule, sijui ndo nani, sijui Sampologwa, sijui nani, aliyokopiwa beat ya Enjoy ya Diamond pamoja na Jux. Nikasema na mimi huenda naweza nikaongea, lakini nikasema ngoja nitafute media za hapa nyumbani. Nimetumia wengi, lakini KASACO TV ndio ilikuwa ya kwanza kujibu, unaona. Sasa mimi nikaona kitu yani kama msaada, kwa sababu kitu kishaenda viral ndo watu wenyewe wanakujaga kuangalia, ndio kweli dogo ametendewa hivi, lakini mimi mwenyewe siwezi nika present kwa watu, watu waelewe, wataona kama mimi natafuta kiki kivile, unaona. Sasa nadhani ndio hivyo.
Hayo ndiyo machache kutoka kwa Rabi kwamba ni nafasi ambayo ameitumia kuondoka mjini. Sasa kama wadau, mimi nawashauri tu tumsupport, endelee kufanya magoma kama haya. Lakini turudi nyuma tena kidogo, mwanadada mmoja kutoka DRC Congo anaitwa Brisex Brian. Najua binti kuna namna mmemiss kinoma noma kutokana na ana muda hajafanya. Ana nyimbo yake moja inaitwa Shika Shika. Hebu isikilize alafu turudi kwenye mada.
Shika shika, shika shika, shika shika, shika shika, shika shika.
Sitaki kujudge nani kazingua hapa, lakini ukitumia sikio nalotumia mimi kuna namna utagundua kile ambacho mimi nataka ukigundue. Naitwa Official Roycan @255. Karibu sana kwenye show. This is Official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye BackToThePage, hosted by me, Tenita Cloud. We are coming back, ladies and gentlemen. Sema tu asante kwa ambao unaendelea kutufuatilia kila siku.
Unadondosha comment zako kila siku. And then naamini tukimaliza hapa nitakuacha na quiz nyingine ambayo itabidi tujadiliane kwenye comments. Au vipi? Leo tupo na nani? Stick around. Huyu hapa anakuja, anaitwa Mr. Apito. Yo bro, karibu sana kwenye show mzee wangu. Yo, inakuaje?
Ah, poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Karibu sana mzee. Hii hapa.
Yeah.
Unajua kuna corona eh? Kwa long distance kidogo yani. Kama mita 100.
Ah, tunamtegemea Kristo bwana.
Au sio? Karibu sana.
Yeah. Alhamdulillah.
Unajisikiaje kwanza kuwa kwenye mjengo leo?
Ah, fresh. Yeah, tunamshukuru Mungu, sema tu ni muda pia umepotea.
Elocho, kuna namna unavaga suti zako zile unapendezaga sana. Nguo ikizidi bei gani ununue?
Yeah. Nguo
Yaani nguo ikizidi shilingi ngapi wewe hapa hiyo siwezi kununua.
inategemea na jinsi nitakavyokuwa nimependa nguo hiyo. Yaani kwanza mimi nikipenda nafanya vyovyote vile vile possible ili ninunue. Ya nanunua yani nikipenda.
Nguo yenye thamani kubwa ambayo umewahi kuinunua ilikuwa ni nguo gani na ulinunua shilingi ngapi?
Suti tu. Yeah.
Unapenda sana masuti eh? Unapenda sana suti?
Yeah, napenda sana suti. Yeah, kuna sometimes napenda vazi lolote lile ambalo likipendwa na moyo wangu. Kwa napenda sana suti, maana ndo vazi the top one, moyo umependa.
Takatifu.
Yeah.
Status yako kielimu iko vipi?
Lazima iwe kielimu zaidi kwa sababu napangilia mambo yangu pale ambapo unapotaka kwanza kuposti kitu. Yeah, kama ni leo Elocho, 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 na kama leo ninalia, ninalia, ninalia. Na kama leo na I'm feel happy, naweza nikaposti hata mama yangu, leo ni siku ya mama, leo ni siku ya bibi. Bibi na babu.
Kweli ba. Niliwahi kupiga story na baadhi ya watu wakaniambia kwamba oh, ukikutana na Elocho tusaidie kuliuliza hili swali. Kwa nini kuna movie ambayo ulifanya uliita Apito? Kwa nini uliita Apito kwanza?
Ah, yeah, Apito ni okay.
Kwenye mic.
Yeah.
Yeah. Microphone test.
Yeah. Okay, mimi nimeita kwa jina la Apito kwa sababu nilikuja kutathmini kwanza ndani ya Apito. Apito ni kitu ambacho hakibagui. Apito mtu mzima anaweza akaichukua akapiga mtu akaua, ndio.
Akaua.
Mtoto hivyo hivyo anaweza akachukua hivyo hivyo, mwanamke pamoja na bibi, hata bibi mzee anaweza akachukua.
Anaitumia kulenga watu.
Yeah, kwa hiyo Apito ni kitu ambacho hakichagui, kinaweza ikamtandika mtu, kinaweza ikatandika ndege, tofauti na vile ambavyo unavitumia sasa. Okay?
Aliyecheza kama anaitumia hiyo manati alikuwa ni dada yetu pale Mwaju.
Mwajuma.
Anajua Mwaju ni binti mdogo sana lakini ana mambo makubwa vibaya mno. By the way, mimi Mwaju nilianza kumuona day one, kuna namna nilisema yes, huyu hapa ana talent. Nataka nijue kwanza kutoka kwako. Kwa nini uliamua yeye ndo awe anatumia ile bunduki ya kizamani?
Kwa sababu ndani yake kwa kwanza mna talent, yani mna kipaji, na nikaona kabisa siwezi nikafanya kitu ambacho kinaenda kwa jamii afu kinaenda jojojo, hapana. Lazima nifanye kitu ambacho kipo perfect. Afu ninavyomjua Mwaju nilikuwa nauza akaniangusha, nikaamua nimchukue yeye acheze kasi ile ya dada yake ya nani ya Elocho.
Ulinikumbusha Uncle JJ ya Kanumba. Hukuhofia kwamba kipindi unatengeneza hizo character watu wanaweza kaiconnect kwamba mbona kama Uncle JJ ya Kanumba?
Watu wanaongea hivyo, watu kabisa wanaongea hivyo. Hata movie ya Kristo, eh? Ukiangalia movie ya Kristo ya miaka 90 huko au miaka 80 au 70, ukija kuangalia kabisa na hizi zingine ambazo zimetoka nyuma, kunakuwa tofauti, lakini yote inaitwa Kristo. Kwa hiyo kupitia kitu kingine mtu anaweza akapata idea nyingine ya kubuni kitu kingine.
Kingine ya.
Ya, kwa hiyo hauwezi ukafanya jipya hapa chini ya jua, kwa sababu chochote kile ambacho tunachokifanya tayari kishakafanyika.
Kishafanyika ya kweli.
Sheria. Kwa hiyo tunakuwa tunabuni sasa, ubunifu wa mambo ndo tunahitaji zaidi sasa ili kuweza kuboresha sanaa ya kwetu hapa. Ya, kwa hiyo ni ubunifu tu.
Unahisi heshima anayopata Elocho kutoka mtaani ndio ile ambayo anastahili?
Mimi nahisi ndio, kwa sababu naishi mtaani. Yeah.
Ile heshima ambayo tunapewa na mtaa ndo ambayo inakustahili au kuna namna inabidi waongeze kidogo?
Ndio, kwa sababu mimi siishi huko. Siishi Marekani, kwa mimi naishi mtaani, kwa hiyo lazima heshima ambayo inatoka mtaani ndio inajistahili.
Na usi nakubaliana na wewe mpaka mwisho.
Yeah. Yeah, sawa.
Ukiwa kwa watu ambao hawakufahamu, huwa unajitambulishaje?
Mimi najitambulisha kwanza, mimi ni mtu mweusi. Mimi ni Mwafrika. Kwa sababu nikijitambulisha kwanza mimi ni mtu mweusi, mimi Mwafrika, itakuwa ni thabiti na watu wataelewa mapema na kunielewa na kunikubali, kwa sababu wataona kwanza, jamaa huyu ni mweusi kweli. Huyu kweli ni Mwafrika kwa sababu ni mweusi. Okay? Lakini nikisema mimi naitwa Steven, pengine wakawa na maswali ndani yao, bana huyu anadanganya, haliwezi kumfanana. Kwa kwanza mimi najitambulisha kile ambacho kwanza nitakacho uweza kujitambulisha na watu waweze kunitambua na waweze kunikubalia kwa muda huo. Mimi ni mtu mweusi, mimi ni Mwafrika. Yeah.
Unajisikiaje watu wakikufananisha wewe na marehemu Steven Charles Kanumba?
Najisikia salama tu. Kwa sababu kama jinsi nilivyotanguliza, kuna kitu ambacho kipo chini, kipya chini ya jua, kwa sababu hata na yeye pia kulikuwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamfananisha na yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa hapa chini ya jua usiogope kufananishwa, maana kufananishwa ndo utu. Na unaona kabisa kama nimewahi kufanana. Yaani sijui kabisa kama unaweza kuanza mwaka mmoja mpaka miaka 99 usikose kufananishwa. Lazima tu watakufananisha. Mimi najihisi tu salama kwa sababu ni kawaida kwa wanadamu. Yeah.
Jina lako kamili ni nani?
Daniel Kilozo.
Mr. Apito ilitokea wapi?
Mr. Apito ilitokea kwenye movie ya Apito. Ndio.
Ikawaje sasa mpaka hilo likabaki kama jina lako ambayo inabidi sasa ndo tuondoke nalo sasa?
Ni vile watu walivyopenda kitu. Sheelewa. Kwa hiyo mtu akipenda kitu lazima na ana kila sababu ya kuweza kubuni kitu kingine, kuweza kupanga wewe. Kwa hiyo ni watu ndio wamenipatia jina hilo Mr. Apito kwa kupenda movie ya Apito niliyoicheza. Wakaniita Mr. Apito.
Mapokezi ya Apito by the way yalikuwa ni makubwa kwa namna moja ama nyingine. Haya mapokezi uliyatarajia before?
Hapana. Sikuyatarajia kwa sababu kwanza account ambayo imepostiwa movie ya Apito ilikuwa ni account mpya. Kulikuwa kujapostiwa kitu chochote tofauti na movie ya Apito. Kwa nilikuwa na mashaka ndani yangu, nikasema hii ni movie ya kwanza, afu account bado hata haijajulikana, watu hawajajua kama kuna account inaitwa Dennis TZ. Lakini nikashangaa, nikasema eti ni muujiza wa Mungu
Imeondoka.
Imeondoka. Hadi nikasema hakika alhamdulillah. Mungu ni mkubwa. Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Ni movie ngapi ambazo umewahi kuzifanya ambazo title zake ni majina ya watu?
Ni moja tu.
Ipi?
Tuni.
Tuni.
Yeah.
Kwa nini sasa jina halikubaki Tuni mpaka ikaja kubaki Apito ndo libaki kama jina?
Kila movie inakuwa na mapokezi yake. Na kila mtu anakuwa na uundaji zaidi sana wa story yake. Na kila mtu anakuwa na uchezaji wake. Sheelewa? Ya sijui hapo sasa ni kujiuliza kwa nini watu wengine wakicheza hivi anakuwa anabaki anaitwa vile vile, lakini sidhani kama naweza nikatembea na yule mwanamke ambaye amecheza movie ya Tuni akawa anabaki jina lile lile. Kuna baadhi ya watu wengine ambao wameona movie ile wanamuita Tuni. Kwa ni kutokana sana mapokezi ya movie ilivyoandaliwa. Ndio.
Nimeipenda hiyo.
Yeah.
Daniel Kilozo sasa hivi anadharau, anaringa, asalimii watu sasa hivi. Kwa nini?
Hapana. Nilivyofika hapa nimekusalimia, nimekupatia mkono.
Kweli. Kuna watu sasa mtaani, vipi comment za aina hii kutoka kwa watu hujawahi kuzisikia?
Ndio. Hazikosi kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akakupongeza kwenye kazi yako, na ulimwenguni sio kila mtu atakupenda.
Lazima hata kama unafanya vitu ambavyo vinafaa katika jamii na vinavyoonekana pia kwa jamii, kuwashauri toka kwenye njia hii nenda kwenye njia nyingine, so lazima utakutana na comment kama hizo. Huwezi ukakosa, kwa sababu mwanadamu aweze akakupenda. Ni kila mtu tu mwanadamu akupenda, hapana. Kwa hiyo lazima watu wengine wanakuponda, wanakupatia challenge ya kuweza kufikiria kitu kingine.
Kilevi tunatumia,
Sijabahatika.
lakini bangi mara moja moja sio mbaya.
Sijabahatika pia.
Sigara.
Sijabahatika. Yeah.
Huo unakutana vipi sasa na hawa watu ambao ni shabiki zako na pia wanapenda vilevi?
Yaani kweli changamoto kama hizo niliwahi kukutana nazo. Changamoto ni kile ambacho kwanza yani hujawahi, afu ndo mara ya kwanza kinakuja. Hiyo ni changamoto kwanza, naweza nikasema ni changamoto kwa sababu lazima tu mbinu ije. Lazima mbinu ije ya kuweza kujikinga na kuambia ukweli kuhusiana na hilo. Mimi huwaga nawaambia ukweli kuliko kuficha ficha, hapana. Nawaambia ukweli, sio najua kabisa kuna baadhi ya watu wanatumia pombe na watu wengine wanatumia bangi na kuna baadhi ya watu wengine hawatumii. Kwa hiyo mimi nawaambia mimi huwaga situmii. Kama ukitaka kunipata mimi nipeleke huku.
Kwa kuna zile mwanangu yani wewe watu nakukubali sana mwanetu, yani kwenye movie fulani hivi uliua, hii hapa kama hongera. Wewe unaishi nao vipi hawa watu?
Hao asante.
Hiyo tu inawatosha.
Asante. Asante. Asante, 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 asante.
Kuna shabiki yako ambaye amewahi kukuudhi kiasi kwamba ukaona na basi sasa kama huu ni ushabiki hapa umezidi?
Kama kupigiwa simu kila siku saa zote zile, yani mpaka kero yani.
Vitu gani mtu akivifanya mbele yako unaona sasa huyu hapa ananivunjia heshima?
Dharau kwanza. Mimi huwaga sipendi dharau katika maisha yangu. Nikikuheshimu na uniheshimu ya kila ambacho unachokifanya, hata kama hukipendi, kaa kimya, nyamaza.
Okay.
Unaponidharau mimi ni sawa sana kunikatili moyo wangu, na ndio kitu ambacho mimi sikipendi na ndio kibaya kwa mwanadamu.
Kuna mtu amewahi kulitamka jina lako vibaya mpaka ukakasirika, so jamaa mbona analitamka hivi bana, aliitwi hivyo?
Ndio.
Na alitamkaje?
Elecho.
Kwa nini kukata mzee wangu?
Ametamka Elecho. Sasa unajua mtu anaweza akakusema ya kwanza ukamwambia hapana, mimi waga sipendi hivyo. Ukamwambia mimi naitwa Elocho. Na kama unaposhindwa kulitamka Elocho basi niite Daniel Kilozo.
Kilozo.
Umeelewa? Lakini utakuta amesikia kesho kutwa tena kwa Elecho. Elecho. Yaani kitu ambacho mimi sikipendi sana, maana ni kama kuharibu jina. Unajua ndani ya jina mna vitu vingi. Yeah.
Okay. This is Official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page. Hosted by me, Tenita Cloud.